Pole sana rafiki yangu. Najua huwezi kunisikia, ila nitajaribu kukusaidia utoke kwenye hii adhabu.
Uko huru kwa sasa. Ila wewe usifanye tena ujinga. Unaweza kuondoka.
Pole sana rafiki yangu. Asante kwa kubeba msalaba wangu. Sitosahau wema wako.
Habari yako Cassandra? Hata salamu imekuwa ngumu kuitikia. Siku zote waga iko hivi. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Lakini usijali shoga yangu, kasiendelee kukuumiza akili. Mimi nitakamalizia, sawa? Cassandra, unamaanisha nini?
Oliver, naomba uondoke. Kuhusu kumtoa kikoa mdogo wangu, nitamalizana naye mwenyewe usiku.
Shida yako ndio hiyo. Kila mara unaendelea kukosea katiba. Mwanzo ulisema mkuu hayuko sawa. Kuhusu hili je?
Hata hivyo hii sio haki. Kwa nini mkuu akatoa kafara yangu?
Mkuu yuko sawa.
Hayuko sawa.
Yuko sawa. Shida yako usomi katiba. Nenda kasome ukurasa wa 75b unasema kwamba mwanachama unatakiwa kutoa sadaka iliyo kamili. Maana yake ni kwamba umtoe mtu kikoa unayempenda kutoka moyoni. Wewe umetoa mtu ambaye humpendi. Ndio maana sadaka yako imekataliwa na mizimu. Halafu na mkuu hawezi kupinga amri ya mizimu. Anafanya kuzingatia sheria tu. Sasa basi, ukiendelea na huo ujinga wako, mama, hii kazi itakushinda.
Sio kwamba itanishinda, imeshanishinda. Kiufupi sitaki uchawi tena kuanzia sasa hivi.
Unasema nini wewe? Nakwambia hivi, bora uendelee kutamani hivyo hivyo. Siku ukijichanganya kuacha, mama, kitakuramba. Sasa basi, zingatia kazi yako usiku, na kwa hili sitakukumbusha tena.
Lakini
Mtani kwetu, mabinti wanaogopesha. Mtani kwetu, mtani kwetu, mabinti wanaogopesha.
maisha yangu.
Wanapenda uchawi kwa mapenzi ya uongo, wakikupata umeisha wewe, wakikupata umeisha wewe. Watolewa kikoa wakunywa damu na nyama, furaha yao kijichanganyao, jua halitazama. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi oh.
Wewe ni nani? Unaingia kwenye himaya yangu bila ruhusa yangu. Unijue vizuri eh?
Nimekuja kukuonya uache uchawi.
Mimi Kuacha uchawi ni ngumu, maana ndo mkuu wa hao wachawi. Sasa naomba uondoke kabla sijakunywa supu kibonge mayele.
Kijana, we ni mtoto mdogo sana. We ni wa 2000, mimi ni wa 90.
90. Ngoja nikukumbushe kitu. Wazee wa 90 ni wazee wamezeeka, hawana nguvu. Sisi vijana wa 2000 tuna nguvu. Wewe minyamanyama kibonge, leo ninakufanya na kufanya tena.
Hii sura yenyewe ngumu kama nini? Tunacheka.
Oliver, Oliver. Njoo.
Shikamoo.
Marahaba. Mama yako alikuwa ni rafiki yangu na baba yako alikuwa ni mpenzi wangu kabla ya mama yako. Na ndio maana uko hai. Kwa nini umewaua?
Eh? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Nisikilize kwa makini. Usipoacha uchawi utakuua.
Eh?
Kawaambie na wao wanachama wenzio, la sivyo utawapoteza kama mkuu wenu.
Mkuu,
Toka. Toka. Toka!
We vipi? Mbona kama upo sawa?
ndugu zangu, huyu mama alioniita anajua kila kitu kuhusu sisi.
Eh?
Mbaya zaidi, kampoteza mkuu.
Wewe.
Mkuu kabisa, sio kweli.
Jamani, lisemalo lipo. Twendeni tukamwangalie.
Wewe, wakikupata umeisha wewe, utatolewa kikoa, wakunywe damu we, wakule nyama, ndiyo furaha yao ukijichanganyao, jua halitazama. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi oh. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi hiyo inawabana. Kisa katiba ya kichawi, katiba ya kichawi hiyo inawabana.